Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu siku nyingine kwa mara nyingine kujifunza, kupata maarifa yatakayokufanya usiangamie. The Seer Prophet Christian Komba. Siku ya leo naendeleza somo la nyota. Je, ulijifunza kuhusu nyota kwenye somo lililopita? Maana nilifundisha nini maana ya nyota, jinsi ya kuibiwa nyota, dalili za mtu aliyeibiwa nyota, wanatumia njia gani kuiba nyota yako. Kwa kama haujajifunza kisawasawa, rudi ukasikilize vizuri mwanzo hadi mwisho. Kuna maarifa ambayo yatakufanya ujue namna ambavyo ulichelewa kupata baraka ulizostahili kuzipata. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kurudisha nyota yako. Jinsi ya kurudisha nyota yako. Yaani ni namna ipi unaweza fanya? Ni jambo gani unaweza fanya ili nyota yako ikarudi, ikaendelea kuwa ya kwako na ukaendelea kutimiza kusudi la kuzaliwa kwako. Nikukumbushe tu, somo lililopita nilisema kwamba nyota ni kibali kinachofanya kazi katika ulimwengu wa roho ili kumsaidia mtu kutimiza kusudi la kuzaliwa kwake. Lipo kusudi la kuzaliwa kwako ambalo njia pekee itakayokupeleka kulitimiza ni nyota yako. Sasa kama nyota yako imeibiwa, maana yake ni kwamba huwezi kutimiza hilo kusudi. Nini ufanye ili urudishe nyota yako? Namba 1, jua tatizo. Watu wengi mnatafuta msaada mtoke kwenye vifungo fulani, kwenye shida fulani, kwenye ugonjwa fulani, kwenye hali fulani, lakini ni wachache sana mnaotamani kujua tatizo lililopelekea nyota yako kuibiwa. Na ndio maana hata ukiombewa, ukikombolewa, ukiwa huru, ndani ya muda mfupi sana unajikuta tatizo linarudi pale pale, maana haujajua chanzo cha tatizo. Ukisikiliza somo lililopita nilielezea baadhi ya vitu kwamba kabla ukiwa kimtoto mdogo, yani mwaka siku moja mpaka miaka 3, ukiwa miaka 16 mpaka miaka 30. Sasa inawezekana nilichokifundisha haujajua kisawasawa, ila kama umejua well and good. Ila kama hujajua, naomba uchukue namba yangu ya simu hapo chini, nipigie, nicheki WhatsApp, niulize, Prophet, nimekusikiliza kwenye somo la kwanza, natamani kutoka, lakini sijajua chanzo cha tatizo. Kupitia uwezo ambao Mungu amenipatia, kupitia uwezo ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu, nitakuelekeza, nitakuelezea namna ambavyo nyota yako iliibiwa. Kwa namba 1, jua tatizo. Usipojua tatizo, huwezi kukomboa nyota yako. Namba 2, jinsi ya kukomboa nyota yako au kurudisha nyota yako. Namba 2, tafuta mchanga wa asili yako. Tafuta mchanga wa asili yako. Nikisema mchanga wa asili yako, namaanisha mchanga ambao ulimeza kitovu chako au sehemu ambapo ulizaliwa. Kwa mfano, sasa hivi unaishi Marekani, lakini kiuhalisia wewe umezaliwa Tanzania, tena Kigoma. Unaishi Dar es Salaam, ila kiuhalisia umezaliwa Masasi na Njilinji. Unaishi Dar es Salaam, lakini umezaliwa Songea Mpitimbi. Unaishi Tanzania, ulizaliwa Kongo Kinshasa, Kongo Makongolo, Kongo Lubumbashi. Sasa kinachohitajika, kama utajijua kwamba nyota yako iliibiwa ukiwa na siku moja mpaka miaka 3, mwana wa Mungu, hakuna namna nyingine. Lazima mchanga uliokuwa ukiukanyaga au mchanga wa eneo uliokuwa unaishi ukiwa na udogo huo, lazima huo mchanga upatikane, lazima. Lakini kama ulijichunguza kwa nyota yako iliibiwa ndani ya miaka 16 mpaka miaka 30, tafuta mchanga wa sehemu uliokulia. Lazima huo mchanga uwe nao. Mara zote vizuri vina gharama. Lazima upate huo mchanga. Kama ukikosa huo mchanga au ukawa hauna namna ya kuupata huo mchanga, sasa hapo unabidi upate maelekezo ya kinabii. Nini kinaweza kikasimama kama mbadala wa mchanga? Wengine watasema mchanga, kwa nini mchanga? Ni ushirikina huo. Soma kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa 7 kama sikosei, inapozungumza kuhusu kitovu, Biblia inasema ulitupwa nje uwandani, nikaona ukigaagaa katika nafsi yako, nje uwandani, kwenye mchanga. Lakini pia ukisoma kwenye Biblia kuna watu ambao walizaliwa wakiwa kipofu. Kitabu cha Marko, alizaliwa akiwa kipofu kabisa. Alipokutana na Yesu, licha ya Yesu kumtamkia neno, Yesu aligundua kwamba tatizo la macho yake ni asili aliyotoka. Alichokifanya Yesu, alitema mate kwenye mchanga, kwenye udongo, akaanguka kwenye macho, ndipo kawa uponyaji wa macho yake. Kwa hiyo kwenye kukomboa nyota yako kunahusiana sana na asili ya ardhi uliotoka. Hata wewe uliumbwa kwa udongo, kwa mchanga una siri nyingi sana. Na hili ni somo lingine pana kuhusu ardhi. Kuja kujua ardhi na nguvu gani kwenye maisha ya mtu, basi hakika tutaziheshimu ardhi tunazozikanyaga. Kwa namba 2, jua au tafuta mchanga wa asili yako. Hauwezi kuupata, tafuta mwonaji, tafuta nabii akupe what's gonna be the plan B. Nini inaenda kuwa plan B ya wewe kunusurika au wewe kukomboa nyota yako. Namba 3, tafuta chumvi. Nyota yako najua inaweza ikawa imefukiwa, imezimwa, imeibiwa, hiyo inawezekana. Sasa kazi ya chumvi kibiblia, Biblia inasema mtakuwa chumvi ya ulimwengu, na utakuwa chachu kwenye ulimwengu. Kwa chumvi ina uwezo wa kuchachua au wa kusafisha au wa kuinua jambo fulani. Unanielewa? Kwa unavyosema utakuwa chumvi ya ulimwengu, maana yake chumvi ina uwezo wa kurudisha muonekano wako, kurudisha kibali chako, kurudisha neema yako, kurudisha nafasi yako, ukijua tu namna nzuri ya kuitumia. Kwa tafuta chumvi. Chumvi. Na ukipata chumvi ya mawe ile kubwa, ile mawe makubwa, chumvi ya mawe makubwa, ile ndo nzuri zaidi. Hizi chumvi za dukani hizi, hizo ni chumvi, lakini chumvi nzuri kwa ajili ya ukombozi wa nyota, upate chumvi ya mawe. Namba 3, tafuta maji. Tafuta maji. Najua wengi watapinga hili, lakini ndo ukweli. Tafuta maji ya bahari au tafuta maji ya mtoni. Kwa ufupi, tafuta maji yanayotembea. Maji ya bahari, maji ya mtoni, maji ya ziwani, lakini maji ambayo yanatembea, sio maji ya bomba yalichimbwa sehemu moja au sio ya kisima sehemu moja. Tafuta maji yanayotembea. Ya bahari ndo the best. Chukua maji ya bahari, hata lita moja, lita moja na nusu inatosha. Inatosha. Unasema maji kwa ajili ya nini? Mtu anasema maji kwa ajili maji ya bahari ya nini? Ushirikina huo. Alafu hapo hapo anatamani mchungaji wake akambatize baharini. Sasa sijui, yani sijui una akili gani? Yaani huko anasema kutumia maji ya bahari ni ushirikina, alafu hapo hapo akaambiwa leo ni siku ya kubatizwa maji marefu, anachekelea kwenda baharini. Kuna siri katika maji ya bahari. Na maji ya bahari ukiyatumia yana uwezo wa kufungua vifungo vilivyofungwa wakati unaibiwa nyota. Maji ya bahari. Namba 5, tafuta mafuta ya mzaituni, olive oil.
Mchungaji wako si anayo, nabii wako si anayo. Sio kutumia mchungaji wako, tafuta hayo. Lakini mimi Prophet Chris ninao yangu ya Redeeming Oil, mafuta ya ukombozi. Tafuta mafuta, mafuta ya neema ya ukombozi. Ukishatafuta sasa, hakikisha una hivi vitu vyote vitano sehemu moja. Vyote vitano, uwe na mafuta, uwe na maji ya bahari, uwe na chumvi ya mawe, uwe na mchanga wa eneo la asili yako, na uwe umejua tatizo. Kwa kushajua tatizo lako sasa, hivi vifaa vinne unavitafuta hata nyumbani kwako, au nipigie simu Prophet na shida ya mafuta ya ukombozi, utatumiwa uliko, mkoa wote utatumiwa, itakufikia. Uko nje Tanzania, nipigie simu nitakuelekeza River Oil. Baada ya hapo sasa, kuna namna unayopaswa kuyatumia, ambao sasa siwezi nikakuelekeza moja kwa moja ukatumia hii mbinu, kwa sababu matatizo yanatofautiana. Yuko ambaye nyota yake ameibiwa akiwa mtoto, yuko ambaye ameibiwa akiwa mtu mzima, yuko aliyoibiwa kwa zawadi, yupo aliyoibiwa kwa seksi, ngono, yuko aliyoibiwa kwa sadaka. Sasa nikisema vitu hivi vichanganye alafu tumie kwa kuoga, wa sadaka je? Aliyezaliwa je? Au vitu hivi ukivitumia, osha, fulia nguo zako za ndani, kwa mfano mtoto mdogo aliyeibiwa kwa mtoto je? Kwa hiyo hivi vitu ukiwa navyo vyote vina uwezo wa kukomboa nyota yako, lakini hivi vitu vinabidi viwe vimeombewa, viombewe kwanza. Vikishaombewa ndo upewe maelekezo ya namna ya kuvitumia. Usivitafute ukaviweka pap ukaanza kuvitumia bila maelezo, hautoweza kuona muujiza ambao Mungu amekukusudia. Ndio maana yule mkuu wa majeshi alivyoenda kwa Elisha, kama sikosei, Elisha Elia, mkuu wa majeshi alivyoenda akaambiwa aende akajichovye kwenye mto fulani mara 7. Lakini hapa watu kwenye maji ya bahari watanipinga. Ila yule mwamba aliambiwa aende na kabisa akapangiwa mpaka bahari ya kwenda. Akaambiwa kajichovye mara 7. Alidharau, mbona mtu wenyewe mchafu? Sasa angeniambia bahari nzuri nikaoge huko. Kumbe kwenye ule ule mto ambao yeye aliona ni mchafu au ni wa kawaida, ndio ambao umebeba miujiza yake, na ndo maelekezo aliyopaswa aambiwe. Ndio maana akaambiwa nenda kwenye bahari fulani, elekezo la kwanza, kajichovye mara 7. Kwa mwamba akijichovya mara 2 asingepona, mara 5 asingepona, hata mara 6 asingepona. Ili mlazimu ajichovye mara 7, ndio uponyaji wake ulipo. Ndio maana hata Musa aliambiwa piga bahari ikagawanyika, aliambiwa piga mwamba mara 2. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa prophetic direction. Issue sio kupewa unabii, issue kupewa maelekezo ya nini ufanye ili unabii utimie. Issue sio kuombewa nyota yako irudi. Issue ni kupewa maelekezo nini ufanye ili nyota yako irudi. Mwana wa Mungu, naomba nikuulize unayefuatilia somo hili, haujawahi kuombewa wewe? Si umewahi kuombewa? Watumishi wa Mungu si wamefunga kwa ajili yako? Wewe si umefunga wewe kwa ajili ya kujiombea nyota yako, biashara, ndoa, mahusiano yarudi? Kanisani si umeenda wewe, kwa ganga umeenda, mbona bado maisha yako ni magumu? Uliombewa sawa, lakini haukupewa maelekezo nini kifanyike ili uweze kunusurika na kutoka hapo. Sasa ukishaandaa hivi vitu vinne na ukishajua tatizo lako, cha kufanya sasa, cha kufanya kabla hujaanza kuvitumia hivi vitu, kabla hujaanza kuvitumia hivi vitu, kuna masaa maalum ya kutumia, sio muda wowote. Kwa masaa maalum ya kutumia. Mara nyingi nawashauri watu asubuhi sana, alfajiri ni muda mzuri sana.
Kwa unaweza ukavichanganya usiku ukavitumia alfajiri, asubuhi. Yaani nikisema alfajiri namaanisha wakati jua linachomoza. Yaani 12 sio na nusu ile 12 kamili. Yaani giza linapotea, jua linaanza kuchomoza, unalepa jua limechomoza. Ule ndo muda mzuri sana. Umeshindwa alfajiri, basi usiku wa manane, saa 7 mpaka saa 9, nao ni muda mzuri. Sasa tumia muda huo cha kufanya. Tumia muda huo, namba 1, kutubu dhambi zako au dhambi za wazazi wako. Tubu. Omba Mungu akusamehe. Omba rehema ya Mungu. Ombea, kama unajua ni wazazi wako ndio walikosea toka ulipokuwa mtoto, waombee wazazi wako rehema. Kama ni wewe mwenyewe, jiombee toba kwa yale uliyoyafanya. Omba msamaha, omba toba, lia na Mungu wako. Mwambie Mungu, nimeyachoka ya maisha. Baba, nimeyachoka, sitaki ya maisha tena. Maisha ya umasikini, maisha ya madeni, maisha ya maumivu, nimeyachoka. Yesu, naomba unisamehe. Omba toba. Namba 1. Tubu kisawasawa. Tubu kwa ajili ya wazazi wako kisawasawa. Omba toba kwa ajili ya wazazi wako na kwa ajili yako. Baada ya hapo, tafuta chombo kikavu, beseni kavu, madishi makavu, mabakuli makavu, kavu, yani kisa kavu halina chochote, na itapendeza zaidi likiwa jipya, yani halijawahi tumika na mtu, halijawahi ingizwa maji. Kanunue beseni, bakuli kubwa jipya, jipya, jipya kabisa. Baada ya hapo, weka ule mchanga uliotafuta wa asili yenu, weka chumvi, hapo kuna maji na kuna mafuta. Sasa nikikuelekeza jinsi ya kuweka, unaweza ukaviweka alafu visikusaidie, kwa sababu tatizo lako haliwezi fanana na wengine kama nilivyosema. Kama umenisikiliza mpaka mwisho na hivyo vitu umeshaviandaa, tafadhali nipigie simu. Usinipigie simu kama hujaviandaa, na usinipigie simu kama haupo tayari kutoka. Nipigie simu baada ya kuviandaa, baada ya kutubu. Yani make sure umetubu dhambi zako. Make sure umeomba msamaha kwa Mungu wako. Make sure umejutia, make sure, yani hilo ndio namba 1. Ukishatubu kwa Mungu wako mpaka moyo wako unahisi mzigo wa maumivu umekushuka, ndio nipigie simu. Niambie, Prophet, nimekusikiliza, nimeandaa, nimejua tatizo langu, labda nyota yangu iliibiwa kwa seksi, kwa sadaka, kwa zawadi, niliibiwa Prophet, nimegundua. Au Prophet, mimi mateso yameanza kuanzia nikiwa mtoto mdogo, sijawahi furahi, sijawahi kuwa na amani, nachukiwa, sisikilizwi kuanzia nikiwa mtoto mdogo Prophet. Kwa nimesikiliza vizuri somo lako, nimelielewa, nimeandaa hivyo vifaa, ninaomba unisaidie, nipatie prophetic direction au mwongozo wa kiroho, jambo gani nifanye ili nyota yangu irudi. Na kukumbusha, nimesema ukiyafuatisha maelezo yangu, maelekezo yangu kwa imani, basi ndani ya siku 7 hadi ya 14 utaona mabadiliko. Na kusisitiza, ukifuatia maelekezo yangu na maagizo yangu kwa imani, ndani ya siku 7 hadi siku 14 utaona matokeo, tena matokeo chanya, na utakuwa na mengi ya kushuhudia. Namba yangu ya simu inapita hapo chini, huru kabisa. Chukua namba yangu ya simu, ni cheki WhatsApp, nipigie simu, niambie, tuongee, tujadiliane. Kuna mengi utajifunza. Kwa uwezo wa Roho wa Mungu alionipatia, nitakuchambulia nyota yako, nitaichambua nyota yako. Achana na hao wanaosema nyota yako sijui nge, mbuzi, kondoo, Mashuha sio mashuke. Hizo ni hadithi, ni historia za kudhaanika. Ndio maana wana miezi kuanzia tarehe hii mwezi huu mpaka tarehe hii mwezi huu, nyota yako ni ya mashuke. Wewe kwa wote mnaona tarehe hizo tabia zinafanana. Hizo ni story tu za kudhaanika, watu wanatunga. Lakini ukikutana na prophet uso kwa uso atakwambia wewe ni mfalme. Mamajusi waliambiwa ni mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Ukutana mimi Prophet Chris nitakwambia wewe ni mmiliki wa kampuni kubwa kuliko Exodus. Wewe ni mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili kuliko fulani. Kwa utajijua wewe ni nani. Acha masuala ya unajimu yale. Njoo usikie habari ya Kristo. Utajijua wewe ni nani na utajifunza namna nzuri ya kutoka hapo. Lakini ili sasa ukishatoka ujifunze zaidi, endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube SMOAN TV. Mafundisho yako mengi sana ya kila namna yaliyobeba utukufu na nguvu ya Kristo. Yesu Kristo akubariki. Kanipatia kibali na heshima ya kumwakilisha kama nabii wa ukombozi, ili kwa jina lake wewe ukombolewe, kwa jina lake familia yako ikombolewe, kwa jina lake biashara yako ikombolewe, kwa jina lake ndoa yako ikombolewe. Chochote cha kwako kikombolewe kwa jina lake. Kama uko tayari, fuatilia mitandao ya kijamii ya SMOAN, subscribe kwa mwanafamilia ya SMOAN, lakini pia nipigie simu tuweze kuongea. Yesu Kristo akubariki mpaka siku nyingine. Ubarikiwe, mbarikiwa.